Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady
Yep.
pamoja na Juma Lokole,
Juma Lokole.
watu ambao hawaaminiani.
Hata kidogo.
Juma Lokole hamwamini Zari, Zari naye hamwamini Juma Lokole.
Yeye Juma Lokole anaweza kuwa anamwamini Zari kwa sababu Zari hamfuatilii. Unajua zile, lakini huyu kwa sababu Zari hakuna sehemu yote ashakaa akamuongelea vibaya kama yani kujitoa, yani a create kitu mara nyingi akimuongelea basi anaongea kitu ambacho Juma Lokole kakifanya afu yeye anaamua kukiongelea. Lakini Juma Lokole anaweza akaketi story ya hata ya kubuni akasema Zari analiliaga sana kila siku, anamliaga Diamond, anapiga simu mama Dangote mpaka anakata simu anaenda kulala. Anatengeneza hata story hivyo mambo yaende. Zari waga na hana time ya kumuongelea Juma Lokole.
Juma Lokole anasema Zari ni mwanamke pekee ambaye anahangaika kwa waganga kila kukicha kumtaka Diamond, sema hajapata mganga ambaye
Ambaye anaweza kumpatia
anaweza akamfanyia kazi yake vizuri akamsogeza Diamond karibu.
akaja kumpata Mondi. Hayo unaona maneno kama hayo sasa Zari akiyasikia anajisikia vibaya sana. Kwa maana mimi mtu nishaga ielezea hili swala kwamba mimi siwezi kuwa na Diamond tena, tumeshaachana. Lakini still kuna mtu anakuwa anasimama mbele ya watu, anaanza kusema kwamba Zari bado anampenda Diamond, anamsumbua, si nini, vitu kama vinakuwa sio poa.
Na inawezekana hata kipindi cha nyuma si unajuaga huyu nani Juma Lokole alisemaga anataka kwenda South Africa kwa Zari the Boss Lady.
Yeah. Yep.
Alafu baadaye tukaona kimya. Watu wakawa wanasema unaenda lini, unaenda lini, unaenda lini, unaenda lini? Mwisho siku akakaki. Huenda Zari aliona huyu ni mshakunaku sana, huyu anaweza akaja kwangu alafu akaanza kunichunguza maisha yangu.
Akawa ni mtu wa kuchunguza maisha ya Zari, anaishije, analalaga wapi, alafu baadaye anakuja kuvujisha vitu ambavyo
Jamani nisikilizeni, mimi nilienda kwa Zari mwenyewe.
Mimi ndo nayemjua, mimi ndo yuko hivi na hivi.
Zari jamani hana kitanda pale kwao.
Lakini
Mimi nilifikia kwenye chumba yani
vile na je, vile vitanda vyao na postigi amelala kitandani pale kwa jirani yake, naomba Maimaso nielewe.
wapi?
Kwa hiyo inakuwa sio shikaji.
Yeah.
Lakini asivi naona kidogo artist Juma Lokole anakuwa anaenda hadi kule kwa Zari na comments vitu kama vile. Kwa hiyo ushikaji kidogo umerudi kwa mbali, japokuwa nisema kama anajipendekeza Juma Lokole kwa Zari, kwa sababu Zari hana shobo, hajawahi kuja kuonekana na comment kwa Juma Lokole hata siku moja. Lakini Juma Lokole siku hizi anaenda kule na comments, kwa maana yake anajipendekeza. Anatafuta upepo.
E bwana Juma Lokole hapa kamposti Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja na kusema kwamba Zari achaguliwa kuwa mwanamke mzuri kuliko wote East Africa.
Okay? Mwanamke lini hiyo?
Lini jamani?
Saa ngapi?
Wakati matuzo aliyotoka hapa hivi karibuni, zile tuzo za kule Nigeria kule ambazo akina Hamisa Mobetto walishinda zile tuzo zinaitwa Scream, zinaitwa Scream Aureus Award.
Yep. Producer Awards.
Hizi bwana ni tuzo za huko Nigeria na walioshinda ni Hamisa Mobetto, Diamond pamoja na Fahyma Kibongobongo.
Kibongo bongo. Fahyma.
Ambapo Hamisa alishinda kwenye Brand Influencer of the Year na Fahyma alishinda nini?
Okay. Alishinda social
Alishinda social media, anaitwa ni social media influencer Na Diamond alishinda nini?
influencer. Alishinda best artist of the year.
Best Artist of the Year.
Yuko vizuri ya msanii wa mwaka.
Nani Diamond msanii?
Yuko vizuri sana. Lakini yeye hana hizo tuzo ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo ashazikusanya nyingi sana.
Sasa Juma Lokole bwana anasema Zari amechaguliwa kuwa mwanamke mzuri kuliko wote East Africa. Chukua nafasi hii kumpongeza. Umeona kwamba sio uzuri tu bali ni bibi mwenye muonekano wa kijana kuliko mabibi wote East Africa. Jamani.
Watu wana mambo.
Jamani.
Eti ni bibi mwenye muonekano mzuri kuliko mabibi wote East Africa. Na hiyo pia ni sifa, sio mbaya, ni sifa pia. Kama ni umri umeenda lakini bado anaonekana vizuri. Haya.
Huyu hapa anasema kwamba ni edited, kwamba hiyo ni picha ambayo ameedit. Anasema haonekani hivyo kwenye real life bwana.
Kwa sio mzuri hivyo. Ati Zari ni wa moto kuliko hata kwenye picha. Unajua kila mtu aga na mtazamo wake. Kwenye picha mtu anaweza kuona mbona picha imekaa vibaya, alafu uje kumuona live unaona huyu mtoto wa moto, mzuri sana ise.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba labda amechaguliwa kuwa mwanamke wa kwanza East Africa kwa kujiedit. Hawa ndio wanaopigwa block hawa.
Zari lazima apite. Yaani Zari ndo kazi yake. Kama nilivyokuwa nasema kwamba Zari ana kazi sana katika wanawake ambao wana shughuli pevu, Zari yupo. Kwa Sababu ni mtu ambaye anazungukia mitandao, anakuwa anapita huku huku ananiongeleaje. Kwa hiyo kwa Juma Lokole lazima huwa anapita. Na ikuta comment za hivyo anakuja na kuangalia nani anasema hivyo, Mariana anaenda kwa kumtafuta Mariana na nani. Akimcheki yupo anapigwa block, anasema kama mimi sio kumtukana Zari, ulicomment kwa Juma Lokole, kwa sababu yeye ashasema kabisa, yeye ashagalielezea kwamba hata kama ulilike picha mtu ambaye amenitukana umekwenda na maji. Umekwenda na maji.
Kulike tu.
Kulike picha mtu amenitukana umekwenda na maji. Kwa hiyo Zari anajivunia kwamba mimi sitaki mtu aniletee upuzi kwenye account, kwenye channel, kwenye account yangu ya Instagram. Hataki upuzi.
Mwingine anasema kwamba kwa hiyo ni kwamba hamumuoni Tanasha au dharau jamani.
Tanasha kafanya nini?
Yaani kwamba Tanasha si ndo
Ndo mzuri kuliko wote East Africa.
Kwa sababu kwamba jamani amechaguliwa na nani? Mwingine anasema kwamba nani kama Zari, mahetazi wameze wembe. Kwa sababu kwamba Juma usitusemeshe bwana, twamfahamu kwamba twamfahamu vizuri sana na shape lake la juu kama breki za feli.
Kwamba hana uzuri wowote, tunamfahamu ndani nje.
Sasa kwamba wewe wasichana wadogo wamekuja mjini kina Paula, tutolee ujinga hapa.
Zamani hawakuwepo. Kwa sasa hivi inabidi wale ambao umri wao umeenda inabidi wakiwa kutulia kabisa, kwa sababu kina Paula wapo mjini, ndio wanaongelewa sasa hivi, ndio topic ambazo zinaongelewa mpya. Tumeshahama darasa.
Sasa kwamba mtu mzima mwenye muonekano usio wa kizee. Kwa sasa kwamba Tanasha alishateuliwa na mama wa taifa. Mwingine sasa kwamba muhindi wetu anasema wenye wivu wameze wembe. Yule mabinti wanajiita watoto wale ni takei zoni tu. Kwamba wanatamani sana maisha ya Zari the Boss Lady. Huyu mwingine sasa kwamba amechaguliwa kipengele gani aise? Labda kwa filter anazotumia na mikorogo yake hiyo. Kwa sababu kwamba labda wenye akili ya maisha nakubali, ila kwa uzuri hapana.
Kwenye akili ya maisha Kweli yuko vizuri Akili za maisha.
nakubali. kwenye akili ya maisha.
Unajua mtu kuweza kumanage mali zote hizo alizoachiwa na mume wake mpaka sasa bado kasimama. Lazima tumkubali, lazima tumpongeze kwamba Ni wachache sana, wanawake wachache mno.
Wachache sana.
Yaani ni wengi walikuwa wameshaishiwa. Mwanamke kuweza kucontrol mali zile zote. Sasa hivi mume wake anatoka 2000 na ngapi? Alifariki 17, 17 kitu kama hivi.
Sikumbuki vizuri.
Fuatiliaje mambo hayo. Kwa hiyo manake mpaka sasa hivi miaka kama 4 mume wake hayupo, lakini bado anaendelea mali zipo, pesa za watoto wanasoma, wanaenjoy maisha. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba ana akili ya maisha huyu mwanamke, yuko vizuri sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.